Hofu iliyokuwa imetanda ndani ya klabu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam ya kuwakosa nyota wake kadhaa wa kutegemewa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya CR Belouizdad utakaopigwa siku ya Ijumaa huko mjini Algers nchini Algeria imetoweka baada ya uongozi wa timu hiyo kutumia akili kubwa kuhakikisha ya kwamba wachezaji wao wote wanakuwepo kwenye ardhi ya Algeria siku moja kabla ya mchezo huo. Yaelezwa kuwa kulikuwa na hofu ndani ya klabu hiyo yenye maskani yake katika mitaa ya Jangwani ambayo ingekuwa faida kubwa kwa wenyeji endapo kama mastaa muhimu wangekosa mechi hiyo ya kwanza na ya muhimu dhidi ya CR Belouizdad. Yanga itaingia uwanjani siku ya Ijumaa katika kibarua pevu cha kwanza kucheza mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad, mchezo utakaopigwa majira saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kikosi cha Yanga tayari kimewasili nchini Algeria na wachezaji wote ambao hawapo kwenye timu ya taifa ambao walifanya mazoezi kwa lengo la kuwahi na kuwasubiri wachezaji wengine. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya timu ya Yanga Rogers Gombo, amesema kuwa wachezaji wengine wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa na wanamaliza Novemba 21 mwaka huu kwa muda tofauti tofauti, huku mlinda mlango Djigui Diarra pekee yeye alimaliza Jumatatu Novemba 20 akicheza dhidi ya Afrika ya Kati kwenye uwanja wa Stade du 26 Mars nchini Mali. Kwa upande wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Yanga ina wachezaji 8 akiwemo Abu Twalibu Msheri, Metacha Mnata, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi, Nickson Kibabage, Mudathir Yahya pamoja na Clement Mzize. Mastaa hao wa Yanga waliopo kwenye timu ya taifa ya Tanzania watakuwa na siku moja tu ya kufanya mazoezi na wachezaji wenzao ambao tayari wamekwisha wasili nchini Algeria. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na ushiriki wa Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika? Dondosha komenti yako katika sehemu ya ujumbe, like, share ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.